Bila shaka hujambo, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango, tutakaye kuwa sote kwa takriban dakika hizi 30. Na kwa kuanza kuangazia Mshike Mshike siku ya leo ni kwamba mtanange wa ligi kuu ya soka ya NBC umemalizika muda mchache uliopita. Ni mara baada ya Young Africans kutoshana nguvu na Tanzania Prisons katika mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya kutoka kwa matokeo kupatikana katika mchezo huo ya sare ya 0-0, sasa Yanga wamefikisha alama 57, wakati kwa upande wa Tanzania Prisons wenyewe wamefikisha alama 23. Na nikufahamishe pia kwamba ligi kuu ya NBC itaendelea tena hapo kesho kwa kushuhudia mchezo mmoja utakaopigwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo wenyeji Mbeya City wataikaribisha Azam FC. Mbeya City wana kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, huku Azam FC wakitoka kupata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya KMC. Mapema hii leo wakizungumza na wanahabari mkoani Mbeya, waalimu wa pande zote mbili na wachezaji wa timu hizo wamekiri ligi msimu huu ni ngumu.
Kwa upande wetu tunasema kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tunataka matokeo ya ushindi mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunahakikisha kwamba kesho tunaweza kupata matokeo. Japo tunaamini kwamba Azam timu nzuri, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na imani kwamba tutafanya vizuri mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla tuna Nonga ambaye atakosekana mchezo kwa sababu na mafungiwa na TFF, na katika mchezo uliopita alipata majeruhi ya Azizi. Kwa hiyo kutokana na hali ya atakavyoendelea daktari atatupa majibu, lakini kwa ujumla ni wachezaji ambao tuna mashaka nao ni hao wawili, lakini kwa ujumla wachezaji wengine wako vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Ligi yetu sisi tunaona ligi ni ile ile tu, na ugumu sasa unaongezeka tofauti na watu wanaosema ligi dhaifu. Ugumu sasa wa ligi unaongezeka kutokana na timu zimekuwa ni bora sana. Mimi mtu anaposema ligi dhaifu ni kidogo nakuwa na mashaka naye. Mimi naona ligi yetu bado inazidi kuwa bora na inapanda ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi na swala kwamba ligi ni dhaifu, mimi nakataa hilo. Mimi siamini katika hilo.
Sisi hatuwadharau kabisa Mbeya City, wala hatuchukulii matokeo yao au wanavyoenda na msimamo wa ligi. Tunachukulia timu ambayo ina uwezo na wachezaji wazuri, tunahitaji kupambana tupate matokeo, lakini pointi tatu za huku tunazihitaji zaidi kwa malengo yetu na kwa nafasi yetu ambayo sisi kama Azam FC tuliojipangia kwamba katika top 3 lazima tuwepo, kwamba Simba, Yanga, Azam, kwa sababu mpaka sasa hivi katika resi zetu tunajua kabisa nafasi gani ambayo tunaipambania.
Katika hatua nyingine, jioni ya leo Azam FC chini ya kocha wake Abdul Hamid Mwalin wamefanya mazoezi ya mwisho tayari kwa kabili wenyeji Mbeya City. Akizungumza na Azam Sports, Mwalin amesema maandalizi yamekamilika na kwamba hiyo ni mara yake ya pili kuitumia uwanja wa Sokoine mara baada ya mchezo waliocheza na Mbeya Kwanza. Hata hivyo, amesema wanaamini watashinda katika mchezo huo na kwamba malengo yao ni kumaliza ligi wakiwa nafasi ya tatu, huku akieleza kumkosa kiungo Ibrahim Majibu kutokana na matatizo ya kifamilia. Kwa upande mwingine, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popati amesema wanaamini kesho wataibuka na ushindi licha ya kutokuwa na uhakika na ubingwa ambao unaonekana kuwa mgumu.
This place doesn't feel like Tanzania. It's a little bit cold, but it's good. We played here before in Mbeya and against Mbeya Kwanza. We know this field, we know this environment. So tomorrow is going to be another fight, man. It's going to be a big game for us and big game for Mbeya, and everyone, both teams want to win this game. So we know what the expectations are.
Tunashukuru tumefika salama jana na timu imefanya mazoezi jana na leo inaendelea tena na mazoezi kujiandaa na kesho kwa ajili ya mechi, na Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, na mpaka muda huu tunavyozungumza wachezaji wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja katika wote ambao tumefika nao. Ubingwa umeshakuwa uko mbali sana na sisi, lakini hapa kikubwa ni kupambania nafasi iliyokuwepo ambayo tupo ya tatu kuishikilia, na ya pili bado pia inawezekana. Kwa hiyo ni kuendelea tu sisi kushinda mechi zetu na kumaliza ligi salama.
Timu ya Dodoma Jiji imewasili mkoani Kilimanjaro tayari kuwakabili Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa wiki hii katika dimba la Ushirika mkoani humo. Mwenzetu Enos Masanja anakuja na taarifa zaidi.
Kikubwa tunawafahamu Polisi Tanzania ni timu nzuri. Ukiangalia kwenye msimu huu mwanzoni walikuwa wanafanya vizuri, lakini kutokana na ugumu wa ligi tumekuwa na matokeo ambayo kama yamekuwa yakifanana, na mara zote ambazo tumekuwa tumekutana na Polisi imekuwa ni kama derby, imekuwa ni kama finali. Kwa hiyo Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye kuvutia, mchezo ambao utaamua sasa nani anakwenda wapi na nani anakwenda wapi. Target yetu sisi msimu huu ni kumaliza kwenye nafasi 4 za juu na tunaona inawezekana. Kwa hiyo tunazihitaji sana hizi pointi 3 kutoka kwa Polisi, japo tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini we have to win that game.
Ni afisa habari huyo wa Dodoma Jiji Moses Mpunga, kama ambavyo umeweza kumsikia akiuzungumzia mchezo utakaopigwa weekend hii. Nao mashabiki na wadau mbalimbali wa soka mkoani Mara wameombwa kuungana katika kuisaidia timu ya Biashara United Mara isalie Ligi Kuu Tanzania licha ya uongozi kukiri kuwa mwenendo wa timu hiyo umekuwa ni mbaya msimu huu. Katibu mkuu wa timu hiyo Mariam Lima amesema mpango walionao kwa sasa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo iliyosalia, ikiwa ni pamoja na kurudi kucheza katika uwanja wa Karume mjini Musoma kwa michezo mitatu ya nyumbani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tunakiri kwa kufanya vibaya katika mechi mbili mfululizo, lakini tunaomba wasikate tamaa washabiki wetu. Tuko tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha biashara inabaki salama kwa kushirikiana na benchi la ufundi, kamati tendaji. Tumejipanga vizuri kuhakikisha mechi zote 8 zilizobaki tunapata ushindi. Na sambamba na hilo, tuna mechi za nyumbani zilizobaki mechi 3 ambazo ni mechi ya KMC, mechi ya Namungo na mechi ya Young African. Lakini katika hizi mechi zote tunafanya mkakati wa kuhakikisha hizi mechi zote zinachezwa Musoma katika uwanja wa Karume na kuhakikisha tunajipatia pointi 3 muhimu.
Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Na mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC uliomalizika hivi punde katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukamilika kwa sare tasa ya 0-0, moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Gift Macha ambaye amezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Nikupongeze, nikupe pole kwa mchezo.
Asante, nashukuru. Thank you so much. Yeah.
Mmecheza dhidi ya Yanga na kupata alama moja. Kile ambacho mlikipanga mmefanikiwa kiasi gani?
Yeah, muhimu sana maanake ukiangalia Yanga ni timu kubwa, ukiangalia sasa wanaongoza ligi, wako na quality players. So tukipata point moja tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Na tunaona kama game plan yetu ile tumepanga at least imefika mahali kizuri.
Muda mwingi wa mchezo mlikuwa mkicheza nyuma kwa tahadhari sana, lakini hamkuwa imara sana kwenye mashambulizi, pengine watu walitegemea kwenye counter attack. Ni kwamba mliamua ni bora iishe bila bila kuliko kutafuta angalau goli moja.
No, tulikuwa tunataka tupate point tatu, tulikuwa tunajaribu kutafuta hizo ma space za counter attack, lakini kumekuwa na upungufu kidogo katika forward, katika kuscreen hizo mipira kuongoja wenzetu waje ili tutoke. Na imekuwa ni upungufu kidogo. Yeah.
Michezo kwa upande wa Yanga niko na kocha msaidizi Cedric Kaze, yeye atatueleza kile ambacho kimejiri kwenye mchezo wa leo na imekuwaje mchezo umekwenda kumalizika kwa matokeo ya suluhu. Mwalimu Cedric Kaze, pole kwa mchezo.
Tushapoa.
Naam, mechi ya tatu mfululizo mnamaliza kwa matokeo ya 0-0. Mna furaha na matokeo ambayo mnayapata?
Hatuwezi kuwa na furaha juu tunaamini kama tuko tunadondosha pointi kwenye michezo. Tunaamini kama tumedominate, tumecheza vizuri, tumecreate opportunities mingi za kufunga magoli, lakini hatukuzitumia. Sasa kwa hiyo ni disappointment kwetu, kwa wachezaji, tunajua na mashabiki na yao wako disappointed, hata management, lakini kitu kikubwa ni kutokukata tamaa. Juu ingekuwa tunacheza vibaya wala hatu create opportunities za kutosha, hapo tungeweza sema kama kuna kitu hakiendeki, lakini tumecheza mpira, tumekimbia, tumevuja jasho mingi, na tume create opportunities mingi mpaka na penalty, lakini tukashindwa kuzitumia. Sasa kwa hiyo tunapaswa kuitika haya matokeo, tujishushe, twende mazoezini, tutumike sana, tuhakikishe kama mechi ya kufuata tunatumia hizo opportunities zenye tuna.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake Zanzibar Queens, Abdul Mutik Haji Kidu ametangaza kikosi cha wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya CECAFA kwa wanawake nchini Uganda Mei 22 mwaka huu. Akitangaza kikosi hicho, amesema kwa hatua ya awali amechagua wachezaji kutoka Unguja na anatarajia kuchagua wachezaji wengine kutoka kisiwa cha Pemba ili kuunda kikosi kamili kitakachosafiri kuiwakilisha Zanzibar katika mashindano hayo.
Naanza goalkeeper Zuena Nasor Yasir anatoka New Generation. Goalkeeper mwingine Hamisa Chande Mohamed anatoka Warriors Queen. Goalkeeper mwingine Asha Saidi Saidi. Goalkeeper kwanza amechagua watatu kwa sababu na react na huko naweza tukapata wengine tukaja tukaongeza idadi. Tunaenda kwa defender. Sakwa Agnes Agostino anatoka Warriors. Mtumwa Hatibu Ali anatoka Warriors. Neema Machano Osman anatoka Warriors. Siwaziri Mrisho Omar anatoka Warriors. Agnes Ezekiel anatoka Warriors. Asha Abduli anatoka UMZ. Riziki Abdalla Maulidi anatoka New Generation.
Baada ya kikosi cha DTB hapo jana kujihakikishia kupanda ligi kuu baada ya mchezo dhidi ya Pamba, kikosi hicho sasa kinapanga mikakati kwa ajili ya msimu ujao wa ligi 2022-2023. Mtendaji mkuu wa kikosi hicho Muhibu Kanu amesema kwa safari hii ilikuwa ngumu kwa upande wao, lakini pia bado wana michezo miwili ili kuwa mabingwa wa championship.
Unajua ligi ilikuwa kwanza ya makundi siku zote, ndio kwanza msimu huu imeletwa ya ligi moja kama inavyochezwa ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu kusafiri mikoani kote huko, na ukiangalia ligi haina sponsor. Lakini kwangu mimi kama mtendaji mkuu, baada ya kupewa nafasi hii, nilijua kabisa changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo nilikaa chini na wasaidizi wangu, tukaseti targets ambazo tuliendelea kutembea kwenye target hizo mpaka mwisho wa siku Mungu amejalia tumeweza kupata hii nafasi kabla ligi haijaisha, kuna mechi mbili. Kwa hiyo niwe mkweli tu kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini salamu tu ni kwamba kwenye mpira hakuna shortcut. Hakuna shortcut kwamba ni ile overnight process, unalala tu unaamka asubuhi umefanikiwa, no. Tulihitaji uwekezaji mkubwa sana, tumefanya uwekezaji, usajili ambao tumeufanya, tunashukuru management ya benchi la ufundi na mambo mengine. Tusingeweza kufanikiwa kama tusingewekeza sana.
Mashabiki wa timu ya Namungo FC wametoa onyo kali kwa kikosi cha Mbeya Kwanza ambao wanatarajia kuumana na wauaji hao wa kusini katika dimba la Ilulu siku ya Ijumaa, mchezo unaotabiriwa kuwa na ugumu kwa sababu wote wawili wanahitaji alama tatu kwa udi na uvumba. Tuungane na Muhammad Nyaulingo kwa taarifa zaidi.
Timu ya Namungo FC ambayo kwa sasa imeshuka na kushika nafasi ya 5 imeonyesha kuwa na uhitaji mkubwa wa alama 3 ili waweze kubaki katika nafasi za juu za msimamo wa ligi, ili hali Mbeya Kwanza nao wakiwa mkiani na kuhitaji kujinusuru kushuka daraja, lakini bado uongozi na mashabiki wa Namungo FC wameonekana kutupia mbali kilio hicho.
Tunawajua Mbeya Kwanza, tumewaona wanavyocheza, tunaamini kupitia maandalizi tunayoyafanya tutafanya vizuri. Yaani tunategemea kabisa na malengo yetu ni kuona kwamba timu inamaliza ligi kuu ikiwa kwenye nafasi ya tatu, ili sio tu kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa, no, lakini pia kwa ajili ya kutimiza malengo ya klabu na malengo ya technical bench ambayo sisi binafsi tumejiwekea. Acha waendelee kutushikilia kwa muda nafasi yetu. Wiki hii tunarudi sehemu yetu na mechi zinazokuja zitatuonyesha wazi kwamba tunastahili kuwa kwenye nafasi.
Baada ya kujikusanyia alama 24 katika michezo 22, timu ya KMC imedhamiria kutazama zaidi mechi zake zijazo ikiwemo dhidi ya Mtibwa Sugar ili kujiweka katika mazingira salama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala, akisisitiza kuwa yaliyopita si ya kuangaliwa kwa sasa bali kujikita kwenye mechi zilizopo mbele yao, kwani walipo si salama sana.
Kweli tumepoteza dhidi ya Azam, ilikuwa ni mechi kwetu muhimu sana kwa sababu tutahitaji kushinde. Kama ambavyo ukiangalia kwenye msimamo wa ligi hatuko vizuri, tulikuwa nafasi ya 10, tumekwenda mpaka nafasi ya 11. Sio matokeo mazuri kwa sababu ukiangalia timu za huku chini mtu ana 23, ana 20, ana 20 ngapi, na sisi tuna pointi 24. Kwa hiyo hatupo nafasi nzuri sana wala hatupo nafasi mbaya sana. Na cha zaidi, kwa sababu tuna mechi ambazo tunazo kwa sasa hivi, tunachokiangalia sisi hatumwangalii nani kapoteza nani kashinda.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club Alhaji Ismail Aden Rage amesema bado anaridhishwa na kiwango cha timu yake ya Simba na kuhakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa itaendelea kutoa dozi kwa timu zote itakazokutana nazo kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC licha ya kwamba matumaini ni duni ya kupata ubingwa na kuhakikisha kwamba nguvu zao sasa wanazielekeza katika kombe la shirikisho la Azam Sports.
Vizuri na nimefurahi, inaonekana mchezaji wetu Boko ambaye amekuwa maskini ya Mungu muda mrefu ana injuries. Jana alinifurahisha, alikuwa anaonekana kabisa yuko physically fit, na matokeo yake tukaweza kupata ushindi mkubwa na mnono. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza Simba, wameonyesha moyo wa kimichezo kwa sababu nafasi ya kupata ubingwa bado ni ngumu. Kwa hiyo hawataki kuregea, wameamua kuziadhibu timu.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.